You need to show off. How do I know?
Yeah.
Wanasema kuna tofauti kati ya mapenzi ya secret na ya private. Kwa hiyo bora ukae kwenye privacy kuliko
Aha.
Secrecy.
kufichwa huko kwenye secret.
Umeshanielewa eh?
Ngoja.
Yeah.
Yeah,
Privacy na
Na secret.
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 Privacy ni kwamba hatujifichi. Wakiona wameona, ila ya kwetu sio ya kila mtu.
Mhm.
That's privacy.
Yeah. Yeah.
Secrecy ni kwamba mimi siwezi kupost, watu watakuona. Mimi siwezi, yani unaficha, yani unapambana hapa tukipita vaa miwani basi.
Sasa kwani
Yani
Au pandisha vioo.
unahangaika sana.
Kwenye event tukialikwa inabidi tuingie tofauti tofauti.
Hiyo secrecy.
Kila mtu anaingia kivyake. Noma sana, noma sana.
kama hapendi party?
Yeah.
Alale nyumbani. Show off ya Ben Pol kutoka kuisikiliza, amemshirikisha Darasa, ngoma fulani ya kwenda tumeipitisha, yani XXL.
Yeah.
Asante sana mzazi, nashukuru.
It's a nice.
Yeah.
Wapi shangwe za XXL?
Yeah.
Sema hapa kwenye nani kuna ka inspiration, kuna somewhere umekuwa inspired kutengeneza hii ngoma ama ni mimi ndo nasikia vibaya sikio langu bovu?
Shukrani mzazi. Hapana.
Hatuji kwenye
Hapana. No, hapana. Hicho kidude kuna mtu anaitwa G-Boy niko naye hapa, alikuwa anakichezea wakati ile beat inaendelea kutengenezwa pale. Kwa hiyo tukasema ndio ngoja tukiweke hicho. Kwa kukiweka baadaye tukafanyia kazi verse, tukaona mbona hichi kama kinabidi kibaki hichi kiongezewe nani. Kwa hiyo hakukuwa na inspiration yoyote.
Ila ni kama ka melody tu mmeka film kaka.
Ka melody, yeah.
Okay, I get it. Yeah.
Yeah.
Kolabo nyingine na Darasa hii.
Yeah.
Hivi zipo ngapi so far?
So far Sikati Tamaa, muziki 3, Nimetumwa Pesa, Boss It, na hii hapa 6. Na ambazo
6.
Wow.
nazikumbuka ni 6.
So mchezo.
Yeah.
Why anakuwa ni Darasa sana?
Kwanza ni mshikaji wangu ambaye kwenye creation yani vitu vinaenda smoothly, yani unajua, yani hatusuguani mara nyingi sana, yani kutofautiana kwenye kubuni au kwenye kutengeneza kitu. Alafu pili, nadhani tuna mission moja ya kushare ile gift ambazo tumepewa za muziki.
Okay.
Hakuna mtu anaangalia labda sasa hey, tukiuza sasa utapata shilingi ngapi, na hatufikagi huko, lakini tuko sana kwenye ile bwana, we have gifts ambazo Mungu ametupa, lazima tuzishare zitoke huko nje.
Yeah. Yeah.
Unaonekana uko very grateful kwa Darasa.
Sure.
Yaani ni mtu ambaye unamkubali, unamshukuru sana.
Very sana.
Hivi ni kitu gani ukiachana na kurekodi ngoma 6 na zaidi pamoja ambacho amekifanya kwa maisha yako kikafanya uone that's my G for life, man?
Yeah. Kwanza kitu kimoja kuhusu Darasa, sijawahi kumwona Darasa amebadilika kwa sababu amepata hela nyingi muda huo. Ushafahamu hela nyingi, unajua unazungumzia hela nyingi ni ile extreme. Sijawahi kumwona amechange hata inch moja ya mood yake au ile vibe yake au ule ushirikiano, au akiwa labda anapitia changamoto au labda inspiration imeshuka au nini, he's the same. Kwa hiyo kitu nasema, I say, oh, sidhani kama kuna fanikio lolote duniani hapa au changamoto inaweza kukuchange, kwa sababu so far ni kama umeshaona kila kitu lakini you still come. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia najifunza sana kwake na kinanifanya nazidi kuwa karibu, nasema I say I would love to be hata robo ya hivyo, yani nini, unajua?
Nice, nice.
Yeah.
Yeah. Na mmefanya show pamoja na nimeambiwa hizi show zenu za pamoja zitakuwa zinaendelea, and nimesikia pia mnatayarisha EP ya pamoja ama ni album, is it true?
Yeah. Yeah. Hizi shows zitaendelea for sure, na it's an album, ni album ambayo Darasa ni executive producer.
Okay.
Yeah, na tunatarajia kutoa mwezi tarehe 29 mwezi huu.
Acha.
Okay.
Yes, na very soon tuta reveal jina la album na kuelezea ambayo yatajiri kwenye uzinduzi na kila kitu.
Executive producer.
Nice.
Hivi ikiwa executive producer anakuwa ana role gani kwenye album?
Executive producer, yeah.
Domain.
Executive producer ndo kama ndo director wa hiyo project.
Kwamba hii iende, hii isiende, hii hii subiri.
Kwamba sasa tunahitaji beats 3 za Aba. Anafanya yeye na timu yake anafanya mawasiliano na Aba.
Okay.
Sasa tunahitaji session kwa S2 Keys. Bookings zinafanywa, machaguo ya beats, uelekeo wa project, hizo ndo anafanya yeye. Yeah.
Nice man, and congratulations.
Nzuri.
Shukrani.
Hivi mara yako ya mwisho kufanya interview XXL Ilikuwa
I see, tulikuwa tunaongea hicho kitu kwenye gari wakati tunakuja. Ni muda mrefu.
Acha.
kama
Ilikuwa ni kwa wimbo gani? Ilikuwa ni wimbo wa, was it Mama au Wapo? Muda mrefu, hata labda zaidi ya miaka 2.
wow.
Hata inaweza kufika mitatu, miwili mitatu.
Yeah, ni muda.
Yeah.
Na for some time now umekuwa, siwezi kusema hujakuwa ukitoa ngoma ni disrespect. Naweza sema umekuwa on and off, ama nasema yes unatoa ngoma lakini ile concentration ya marketing ya ngoma zako inatofautiana na namna ambavyo ilikuwa zamani. This time are you here for good ama ndo hivyo ambavyo tutaenda?
Yeah. I'm here for good, for good, for good. Kwa sababu mpaka tumetoka nje kwanza, katika kitu ambacho Darassa likikataa sana wakati tuna discuss hizi project, alisema hatutoki nje kama hatuna nyimbo at least 10 ambazo sio tu nyimbo ambazo ni yani heavy, ambao unaweza unajua hata kwenye kurelease sometimes mabadiliko yalikuwa yanatokea. Unajua Monday tunasema tunatoa hiki na hiki, and then Thursday tunasema by the way, mbona hii hapa inafaa kwa wakati huu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo watu watarajie consistency ya utoaji wa mziki na matukio pia.
Yeah.
Sio matukio mengine, matukio ya kimziki.
Hiyo ni nzuri. Mi narudi kwenye album ambayo inatoka tarehe 29 mwezi wa 9.
Yeah.
Haujatupa title bado, but to expect nini kwenye hiyo album?
Yeah.
Ni collaborations zako tu wewe na Darassa ama kuna watu wengine pia wamekuwa featured kwenye hiyo project?
Kuna watu wengine wengi tu wamekuwa featured. Na kuna kitu ambacho niliumia kwa sababu before tuingie kwenye project ya album kulikuwa kuna EP nilikuwa nataka kutoa.
Okay.
Ilikuwa na nyimbo 5.
Mm.
Kwa Darassa akazichuja zile nyimbo 5 akaipasisha moja tu.
Kwamba hizi hazifai.
Hizi hazifai. Kwa sababu hizi the rest, hizo nyimbo nyingine zilizobaki zote tumerekodi mpya.
Okay.
Zile 4 aliziwekea X, na zile 4 zilikuwa zina collab nyingine kubwa, unajua heavy, yani umemuinda mtu miezi 6.
Mm. Mm.
Imagine anaanza kumwambia bana, bana jamaa hajatisha wala nini. Labda umwambie arudie verse. Unaweza kumwambia Cassper Nyovest arudie verse kama verse yako mbovu. Sio yani heavy level hiyo yani ambayo naongelea.
Yeah.
Kwa hiyo lakini baadaye nilikuja kumuelewa kwa sababu product ambayo tumekuja kuifanya, ukisikiliza unasema kwamba hey, I say jamaa alikuwa na direction ambayo anaiona.
Mm. Mm. Mm.
So yani I'm very happy kuwa kwenye project hii na naamini watu watapata vitu vizuri sana.
Alright.
Yeah.
Safi kabisa.
Uko under label au kitu chochote kwa sasa hivi? Nani?
Sasa mimi niko independent.
Independent.
Kwa independent.
Yeah, niko independent.
Mm.
But I have a team ambao tunafanya kazi pamoja.
Mm.
Yeah, but I'm not signed.
Do you believe labels zinaweza kumpeleka msanii sehemu moja kwenda nyingine, ama ili uwe msanii ni bora wewe ndo uhaya watu lakini wewe uwe juu?
Kila kitu kina faida na hasara. Yaani pande zote zina faida zake na hasara zake. Kama unaweza ku outsource capital ya kufanya biashara yako, you don't need a label.
Mm.
Mimi kwa mtazamo wangu.
Mm.
Na kwa sababu label inachokupa ama inachofanya sio msaada, ni pesa yako ambayo utailipa in the future.
Mm.
Ushafahamu? It's the same kama wewe unaweza unakopesheka, kwa mfano unakopesheka, unaweza kwenda benki na ukakopesheka.
Mm. Mm.
You need a team. Unahitaji team ambao utafanya nao kazi, kuielekeza tufanye hivi, tufanye hivi, na mtakuwa mna grow pamoja, mnajifunza pamoja.
Mm.
Hiyo mimi ndo mtazamo wangu.
Yeah.
Washikaji zangu, wakati BENPOL yuko on and off, on and off, kule alivyoenda off, mimi nilikuwa namfuatilia kipembeni, naona bana taasisi sana, taasisi hii, taasisi ile, taasisi hii, taasisi ile. Sasa hivi Darassa amemrudisha 100% kwenye music. Zile issue za taasisi bro, yale mashavu tunayapeleka wapi sasa?
Yeah.
Au utaya balance?
Unajua kwenye hizi taasisi nachokifanya, yani mission ni moja tu, ni kuserve, kuhudumia.
Mm.
Unaona, kuona namna gani influence yangu ama mafanikio yangu kwenye muziki yanaweza kusaidia kutatua changamoto ambazo jamii yetu inaikumba ama humanity inazikumba. Kwa hiyo hiyo siwezi kwa hii ni wito wangu ambao mwingine ambao ninao.
Mm.
Yeah, kwa hiyo hata mazingira yote ambayo nitakuwa siwezi kuhudumia, yani siwezi kubadilisha maisha hata ya mtu mmoja au watu kadhaa kwenye jamii yangu, kwa kweli yatakuwa ni maisha magumu sana.
That don't make sense, au
Yeah.
Yeah.
sio?
Hi BENPOL. Yuko live hapa kwenye XXL Large Room inasababishwa na Star Times pamoja na Guinness.
Yeah.
Ben Pol to introduce sisi kwa Wise, ukasema this is the kid ambaye mimi namsupport kwa sababu ana talent, lakini sasa hivi kila mtu ameenda separate way.
Yeah.
Ni kitu gani kimetokea and what's going on?
Naweza sema ni gurudumu ili dude kubwa ile gurudumu linaloitwa maisha ndo lime replace vitu sehemu ambazo lenyewe linataka. Kwa sababu unajua sisi tunaweza tukawa tuna ratiba zetu na mipango yetu, lakini higher power, yani universe, ina replace vitu kulingana na yenyewe inavyoona ndo sawa. Kwa hiyo sisi tunachoweza kufanya wakati mwingine sio kung'ang'aniza vitu viwe ambavyo tunataka sisi.
Yeah.
Tunatakiwa kushukuru na kuona hivyo hivyo vitu vilivyo, tunawezaje ku maintain utulivu na kila mtu amwombee mwenzie heri na kila mtu aweze kustrive huku. Sometimes unamcheki mtu hata kwa mbali kuona kwamba is he okay, is he doing fine, kuna struggle kule upande wa mwenzangu? Hakuna struggle, it looks like hakuna struggle. Kungekuwa na struggle labda angeweza niambia okay, so life goes on. Ndio hicho nachoweza kusema. Yeah.
Gurudumu la maisha.
Gurudumu.
I like that. I like that. Kuna muda mi binafsi maisha alinichapa. Upo.
Hutuchapa wengi.
Yanatuchapa wengi, you get? Na si kwamba eti umeishiwa fedha ama nini, lakini tu kuna muda tu inakuwa ni pa pa pa, vinakuwa vingi hadi unarudi nyumbani unatulia.
Yeah.
Katika wakati huu ambao ulikuwa on and off, umepitia hiyo nyakati ya gurudumu la maisha kukuchapa?
Yeah. Kusema ukweli kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana. Yaani naweza sema wakati ambao ni bora zaidi kwangu ni wakati huu hapa, kipindi hiki. Ukikompea na kipindi, unajua sasa hivi I have kids nini nini, unajua zile watoto wanasoma nini nini, responsibility kubwa zaidi, umeona? Lakini sijapungukiwa. Yaani hicho ni kitu namshukuru Mungu. Sijapungukiwa. Kama ambavyo kwa nyuma nyuma nishawahi kufika mahali mpaka unarudi home kabisa, unaanza upya nini, unakuwa unatoka studio kutokea, unaenda studio kutokea nyumbani kwa baba na mama upya, ukiwa ushaanza kujulikana, you know what I mean. Lakini sasa hivi kidogo imekuwa tofauti. Namshukuru Mungu, sio mimi napanga hivyo vitu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema mwanangu, wewe hautapungukiwa, na imekuwa hivyo kwa muda mrefu kweli kweli.
Yeah.
Yeah.
Ni gurudumu hilo.
Umesema kids.
Gurudumu.
Mi najua una mtoto mmoja.
Yeah.
Kuna wengine wameongezeka.
Hiyo breaking news hiyo.
Nimeakanyaga.
Hiyo ni breaking news. Da-da-da.
I have two kids.
Yeah.
You have two kids now.
Yeah.
Congrats man.
Yeah.
I have two kids.
Congratulations, man.
Asante sana.
Huyo wa pili mamake nani?
Lazima atakuwa na mama tusema.
Kwanza mamake hapendi hivi vitu. Mtoto ana miaka 5.
Oh.
Yeah.
Mamake upo
Mamake angekuwa anapenda angekuwa shatoka siku muda mrefu.
Wait, wait. Miaka 5.
kwenye mahusiano naye?
Yeah. 5 years old mtoto wa pili.
Wewe mahusiano yako ya
Lakini miaka 5 si ulikuwa umeoa? Miaka 5 nyuma si alikuwa ameoa.
mahusiano yako ya mwisho yameisha lini? Unatuchanganya na hesabu bro.
Hapa mnazungumzia vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa hiyo mnachanganya.
Katuchanganya yeye.
Yeye ndo katuvuruga.
Yeye ndo katuchanganya.
Sasa waheshimiwa ustawi nilichokuwa na okay.
Show. Yo.
Mimi nafikiri tuache.
Tuiache. So Ben Pol yuko kwenye status gani ya relationship sasa hivi?
Yeah.
Yeah.
Ni single, yuko na huyo mwanamke ambaye apata naye mtoto wa pili, ama ana mchumba?
Sasa zangu ni album inatoka, sio single, ni album.
Kwa hiyo nataka kutuambia album itazungumzia maisha ya Ben Pol.
Personal life kidogo, maelezo yake
Yeah.
hayajanyoka vizuri sana.
No.
Yeah, si naona tuiache kidogo, lakini yeah, ngoja tuone kwanza vitu vilivyopo vinavyoenda kwanza ndo
Usingependa kuiongelea eh?
Na
tutasema.
Sawa.
kuuliza kitu kinahusiana lakini hakihusiani. Natoka kwenye personal life lakini samani.
Ukimaliza mimi nauliza. Ukimaliza mimi nauliza.
Haya. Kwa mimi ambavyo nakufahamu ni mtu ambaye hizi mambo za show off ni shughuli zako.
Yeah.
So hii ngoma ambayo umeimba ni wewe kabisa. Ukiwa kwenye relationship na mtu ambaye unampenda, wewe sio mfichaji.
Yeah.
Unani preempt na wewe.
That's how you are. Umeona?
Yeah.
Nini kimetokea kwamba sasa hivi kama upo kwenye mahusiano au haupo ni jambo la kuficha? Nini kimetokea unatuimbia show off lakini hau show off sahi?
Okay, mimi kiukweli ukweli kabisa, yani yule mimi wa ukweli sio mtu wa show off wa vitu binafsi, ila tu sometimes kuna kucompromise kwenye mahusiano, unajua.
Sawa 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 sawa.
Yeah, so ndio maana ukirudi nyuma Huwezi kukuta mahusiano yangu matatu nje. Ushaona?
Ni mawili.
Mawili au moja.
Moja.
Mawili fulani hivi.
Sio dalili.
Ehe.
Kwa hiyo yani katika career ya miaka 13 watu wameona mapenzi wawili kwa mfano. Unajua kabisa huyo mtu sio vitu vyake. Unaona? Kwa hiyo ya ikitokea, yani ndio maana nasema kuna kucompromise, kwa sababu kwenye mahusiano pia unaona kitu gani mpenzi wako anapenda kinampa furaha, mnakutana katikati hapo. Yeah. Yeah.
Umejaribu lakini sawa. Kennedy,
Nilikuwa nimesoma text ya dada mmoja anaitwa Misalum, anauliza muulize Ben Pol mahusiano yake ni privacy au ni secret? Sure. Sure.
Ni private.
Yeah.
sio secret.
I would say private, yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukakutana na wewe ukaona.
Tunaweza tukakutana, yeah.
Kwa hiyo ina maana una mpenzi. Nice to know.
Yeah.
You're not single. Okay.
Kamejaa kwenye 18.
XXL ya Clouds FM. Hii ni Large Room baby, na tuko na Guinness pamoja na Star.
Yeah.